Sheikh, labda wapi umeenda ukaongea, labda ikakuwa ni watu wengi, ikakuwa pia wewe kuna mahali ukienda, mimi mashallah pia kuna mahali nikienda nikiongea na najihisi leo hapa, unajua kuna ile watu watakuja wakuambie mashallah leo shukran ilikuwa, lakini kuna mahali wewe utafeel mimi wenyewe kweli kuna leo nimeongea hii point nimeisema vile nilikuwa nimefikiria vile, labda kuna wewe mahali ushai kuongea hivyo ukasikia leo kweli point imefika.
Ndio. Wallahi mimi si watu huja wakasema mara nyingi katika, nashukuru kwenye hotuba zangu watu wengi wana comment vizuri lakini mimi huwa sijiekei nijione kwamba leo nimefanikiwa. Manake ukisema ushapanda mlima itabidi sasa kushuka.
Shuka.
Sasa mimi huwa sijiekei hiyo fikra kwamba mimi ninavyozungumza au ninavyosomesha huwa nikijiona bado sijafanya kitu, lakini watu mashallah sijapata yani kuzungumza mahali watu wakawa uone zile nyuso zao hazijaridhika, kwa sababu khatibu anawaona watu, anasoma nyuso za watu.
Nyuso za watu.
Unajua hii khutba ndio hata pale ukiona wasinzia sinzia, saa nyingine watafuta kisa kizuri unakipiga katikati, wote wanaamka kwa pamoja, mnaenda mnasonga mbele. Kwa hivyo kuhusu watu sawa, wana comment vizuri, lakini mimi mwenyewe huwa nimeiondosha hiyo isipatikane katika nafsi yangu kuhisi kwamba leo nimesema kitu, bali kila nikizungumza naona mbona leo ni uzee nini, mbona ninarudi nyuma.
Ndani yako leo. Sheikh, umesema umetaja visa Na naona ndugu yetu pale Mustafa mashallah pia na akisikia kisa anaweza kucheka because anajua wewe na visa. Visa umetoa wapi Sheikh? Na kuna umuhimu gani ya mtu kupanga vizuri, labda kama ni ile khutba ama ni darsa, ikuwe na ile iko na kisa, iko na ile mtu inaweza kumuingia kwa akili, inaweza kumwathiri. Kuna umuhimu gani na visa pia umetoa wapi?
Kwanza kusema kweli, katika darsa au khutba siri kubwa ni maandalizi. Kiasi utakavyokuwa na maandalizi mapema, maandalizi ya akili kabla hata si maandalizi ya material kutafuta nusus na nini. Kwanza akili yako uwe unajua unataka nini. Na mimi hujitahidi kutengeneza sijui niite nini, ni barnamij au ya mwaka, kwamba mimi mwaka mzima, kwamba mwaka huu mimi nataka niangalie masala ya tarbia zaidi, tena tarbia upande fulani.
Mashallah, mwaka mzima.
Sasa akili ikisha kukubali hivyo, ile akili inakusukuma sasa zile topic, yani ukisoma kitu unakipatia mfano, unatafuta kwenye vitabu, kwa sababu utakayoyasema leo yashasemwa kitabu, hakuna mageni. Lakini vipi utaweza kuya
Sema nothing new under the sun.
kabisa. Sasa ni lazima ujue kwamba mimi kwa mfumo gani nitamsemea huyu asichoke, manake huenda haya maneno haya ameyasikia mara nyingi. Sasa hii inatokana na bidii ya yule mtu akiwa ana malengo katika. Kuna watu anangojea leo siku ya Ijumaa basi ajua mimi ni msomi, akisimama pale ndio aza hata amepanga khutba nyingine, akimwona kuna mtu alimkasirisha anaibadilisha, anamrushia madongo yule kwa sababu yeye hana lengo, yeye muhimu ni akutubu, aonyeshe elimu yake, materials zipo atazimwaga basi. Lakini mimi mfumo wangu wa khutba si huo. Mfumo wangu, na kama sikufikiria lile jambo katika jamii, basi huwa sipendi kuliongelea kabisa, kwa sababu najua sitalipeleka vizuri. Na visa ni sehemu moja katika khatibu mzuri baada ya Qur'ani na Sunna, hadithi za Mtume, ni maelezo mazuri. Na maelezo mazuri urahisi wake mtu kukuelewa kupitia visa. Na ndio utakuta katika Qur'ani kuna visa vingi sana, ila tu viwe ni visa vyenye malengo kwamba vitaendana na ile mada unaizungumza, na itakuwa ina faida, itakuwa haina ukosefu wa adabu, kuangusha chini heshima za wale unawazungumzia.
Mada.
Na unaweza kusikia pengine mtu atoa kisa, lakini maneno machafu au maneno ambayo ya ufedhuli, mtu pengine pale kuna watu tofauti, kuna mtu na familia yake, watoto wake, mkwe wake. Wewe useme madamu hii ni kisa watu watacheka. Si malengo ya kuchekesha, ni kisa ambacho kitakuwa kinasaidia lile somo lako kufahamika.